Siku moja mwalimu alikuja, mchungaji alikuja darasani akaanza kuomba. Tulikuwa tunaombea siku nyingi. Aliguruma kama spika.
Kama
Siku moja nikamwambia mke wangu, naomba leo niombe kama nabii na kwa sababu lakuta la kwanza la ukakele. Baada ya dakika 2 nakoa. Sasa kukoa, maana ile ombi lake nilipenda, maana ndilo lile limeandikwa kwenye kitabu cha Warumi kwamba tunaugua, sio kuomba tu, tunaugua.
Kata.
Sasa nikatamani kuugua kama nabii, na hiyo dakika 2 niliugua, niliguruma kama spika.
Yes.
Mungu alinijibu jamani. Sasa nikajiuliza, na nikiguruma madhabahuni sio naweza nikaja hapo kidogo nikapokea kamungurumo kidogo, na mimi nikaenda kusambaza kwangu. Ni wangapi wamenielewa?
Tunakupata.
Leo naambia wapendwa, nilijaribu na koa mpaka nikasikia kumbe nina shida ingine hapa. Mke wangu akaniambia neema ya mtu mwingine iache, hiyo iache.
Amen.
Lakini nikamwambia imeandikwa tuugue.
Eh.
Akaniambia ugua njia nyingine. Hata kama ni huu. Nikamwambia sio hiyo, ni hiyo ya kuguruma, maana hiyo ndio inaitwa kuugua. Si kama mnanielewa.
Kabisa.
Neema hazifanani. Amenikumbusha kitu kilifanyika tulipoenda Dodoma. Hiyo siku alirudi na barua.
Kabisa.
Nilikuwa namshangaa pia na yeye, maana na neema nyingine sijaona na wengine. Nimepeleka wengi wamekaa miezi kadhaa, lakini yeye alipata kabla ya wengine.
Tena siku hiyo hiyo tukaja na barua ya kwanza.
Siku hiyo hiyo, na hakukaa sana, nilipigiwa simu nikaambiwa ni ile file sijui alisoma nini, nikasema si mlishapata barua. Ilikuwa ndio hivyo. Mwisho wa siku cheti mliona tukipokea pale. Nataka tuelewe hili kanisa kuna neema ziko hapa ambazo hata sisi ambao tunazunguka huko kwingine huwa tunapenda kuja kuzipokea.
Yeah.
Wacha niachie hapo, mengine yatakapoibuka tutaweza kuyajadili kwa msaada wa Mungu. Mungu awabariki sana.
Amen, amen, amen. Karibu sana. Asante sana. Asante sana. Aise, kumbe alitaka kuugua. Unajua kuna ile maombi. Roho Mtakatifu. Sasa mtu mwingine anataka naye. Sasa ukienda kuigiza, kumbe ameshanasa hiyo. Aise. Basi Mungu awabariki sana. Hebu tumpe Bwana makofi kwa ajili yake.